Na kama anaweza akaenda kutazama fainali, amesema hawezi kwenda, atabaki nyumbani kuondoa ile pressure kuwapa wachezaji, kwa sababu anapokuwepo president mambo mengine huwa hayaendi vizuri, na imeshawahi kujitokeza kwenye taifa Argentina. Aliwahi kwenda mwaka 1990, rais wa nchi hiyo, sasa hivi rais akiwa ni Javier, alikwenda wakafungwa goli moja kwenye mechi ya kombe la dunia, tena na timu kutoka Afrika, unazungumzia taifa la Kamerun. Kwa hiyo rais wa nchi ya Argentina hata kwenda Marekani, atabaki nyumbani kuendelea kuitazama fainali. Na bahati nzuri wa Argentina wao wakiwa wamevaa nguo fulani, ikionekana nguo ile walivaa na timu ya Argentina ikashinda, huwa wanaendelea kuzivaa zile nguo kwenye mechi zinazofuata. Wanaamini zile nguo zina baraka. Sasa kwenye mechi ya kesho ambayo tunasubiri fainali kubwa, hawa watu bwana hawajakutana mara kwa mara sana kwenye tournament kubwa, lakini mechi hii inawatengenezea mstakabali wa kugawana kama walivyogawana ushindi mara sita mara sita, lakini wamekuwa ni watu ambao wanakutana kwenye friend game, na friend game zimekuwa zinatoa mazingira ya tofauti sana, na mazingira hayo yanakwenda kufifishwa na ubora wa fainali hii ambayo tunaiona. Mwaka 2010 Argentina alishinda goli 4, lakini 2018 ile Spain ya kina Isco waliwakunguta goli 6 Spain. Wanakumbuka vizuri sana mazingira yalivyo. Sasa mechi hii itakuwa bora zaidi kwenye eneo gani? Eneo la kiungo la Spain ndio linalokwenda kuiamua game, kwa sababu Spain kwenye mashindano haya ndio timu bora zaidi kuliko timu yoyote, kama nilivyokuwa nazungumza. Wanatengeneza ile winning streaks ya kwenda mechi 37 bila kufungwa, historia bora zaidi kwenye mashindano. Tayari Spain wametengeneza rekodi ya kucheza dakika 609 bila kuruhusu hata goli moja. Ni miongoni mwa timu yenye rekodi bora zaidi kwenye mashindano. Sasa kwenye mechi ya namna hii, mechi ambayo wao kama timu kiungo chao ndicho kinachoitengeneza timu ya Spain kuwa bora zaidi, wakati timu ya taifa Argentina uwepo wa Messi, ziko nyakati unaifanya timu inakuwa na wachezaji zaidi hata ya 12 kama Messi akichafukwa. Sasa mechi itakuwa ya namna gani kwenye eneo la ufundi? Argentina ni timu ambayo imekuwa inacheza kwa kubuy time. Kwa wale wanaoifuatilia, usije ukaitazama Argentina dakika 20 inashambuliwa ukasema hawa ni wabovu sana. Wanatunza sana energy na wamekuwa wanatengeneza mazingira makubwa ya kuacha wachezaji wawili watatu nje ambao wanaweza wakaja kushirikiana na Messi, timu inapata matokeo. Kama umewafuatilia vizuri, kuna mtu mmoja anaitwa Martinez, Lautaro, huwa anabaki benchi, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Rodrigo De Paul anabaki benchi. Wakati Fernandez na kina na wachezaji wengine wakina Alex Mac Allister wanakuwa wanaanza. Wakati huo na Julian Alvarez wanabaki bench. Hawa wakati wanabaki benchi, manake Messi anakuwa anacheza katikati wakati mechi inaendelea kwa kipindi cha kwanza. Wanapokuja kutafuta goli, manake wanamtia ndani Julian Alvarez, wanamtia ndani Lautaro, halafu Messi anaacha kucheza katikati, anakwenda pembeni kwenda kutafuta krosi ili hawa waje kufunga. Ni timu ya taifa ya Spain wanatakiwa kuziadvance zile moment kwa makini mkubwa sana ili kumfanya Messi asibebe taji lingine la kombe la dunia. Nje na hapo anaweza akawafanya vibaya sana kwenye nyakati ambazo wao watakuwa hawaamini. Timu ya taifa ya Spain, timu ambayo inaongoza kwa ball position, kesho wao wataendelea kumiliki mpira, lakini wakati wanaendelea kumiliki mpira, wakati namfuatilia kocha wa timu ya taifa ya Spain De Fuentes ambaye amekuwa ni kocha mzuri sana, ameisimamia timu, wamepata mataji ikiwemo Euro, lakini pia sasa hivi wanahitaji kupata kombe la dunia. Anawishi zaidi kufanya kitu kimoja kwenye mechi ya kesho. Ndani ya dakika 20 za kwanza anataka kupata goli la mapema, ili akishapata goli la mapema atairudisha timu nyuma, ili Argentina watapambana kusaka goli la kusawazisha. Hapo ndipo sasa atacapitalize nafasi kwa kumtumia Alex Baena ama Nico Williams kwenda kumtafuta mtu mmoja ambaye wakati anafanya press amezungumza, kitakachotusaidia sisi na kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ni teamwork. Timu ya taifa Spain ina namba 9 moja ni game changer pia ambaye huwa haanzi mara kwa mara. Mshambuliaji wa Arsenal Merino mara kadhaa huwa haanzi kwa sababu anayeanza kwenye kikosi cha kwanza Oyarzabal ndio amekuwa anaanza mara kwa mara. Kwa hiyo kwenye nafasi zile ambazo Spain wakipata goli halafu Argentina wakaanza kufunguka, huko ndiko sasa utamuona Dani Olmo, Rodrigo, unamzungumzia Fabian Ruiz, wakitengeneza ubora mkubwa link up play na mabeki wa katikati wa timu ya taifa ya Spain kwa maana ya Cubarsí kama unamtazama na Laporte, kwa sababu hawa ndio wamekuwa wanafanya kazi bora sana kwenye eneo la katikati, halafu pembeni yuko Cucurella, halafu na mfungaji wa goli la pili, kama unamkumbuka vizuri sana aliwaua Ufaransa, anaitwa Pedro Porro. Miongoni mwa madefender ambao timu iki advance na yeye ana advance, kama timu haija advance anarudi nyuma. Sasa kama mechi itakwenda hivyo, maana yake nini? Mechi itakuwa ya moment. Dakika 20 za kwanza zitakuwa za Spain, dakika kuanzia dakika 20 mpaka dakika ya 30 Argentina inaweza akarudi, lakini half time ya kwanza itakuwa timu ya taifa ya Spain wakidominate mpaka dakika takriban ya 70 80. Halafu dakika zile ambazo Argentina wanafanya kazi yake, kuna possibility kubwa anaweza akarudi. Kwangu mimi naamini kwa maana ya mpira, yes.
Kwa kuamini kwako, mara baada ya dakika 90 kesho, mechi saa ngapi?
Mechi saa 4 kesho, saa 4.
Ah, mapema sana.
Yes.
Huo muda sitapokea simu yoyote, nitazima simu. Mtu asinipigie simu huo muda kwa sababu nitakuwa niko na mambo mengi, niko busy.
Uko busy. So kwangu mimi
Muda umekwisha, lakini baada ya dakika 90 unadhani kombe itakuwa limebaki wapi?
Bingwa ni Spain.
Bingwa ni Spain.
Kwenye mashindano haya hakuna timu bora kama timu ya taifa ya Spain.
Kama Spain.
Tunakutana Jumatatu, Spain ni machampioni. Messi atatusamehe kidogo kwenye hilo.
Kwaona wale wanaweza wakashinda dakika.